Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha kuhusu aljanna wan nar, kuhusu pepo na moto. Tukiendelea katika kipindi hiki kuelezea sifa ambazo ni za peponi na starehe za peponi na mambo yaliyoandaliwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo atawapa wale waja wake wema watakaoingia katika pepo hiyo. Tumeelezea katika kipindi kilichopita kuhusu starehe ambazo zimeandaliwa kwa peponi, ambayo ni miti na matunda ambayo yanapatikana katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matunda ambayo yatakuwa yameandaliwa special kwa wale watu watakaoingia peponi, na utamu wake ni tofauti na vile atakavyokula tunda la kwanza. Matunda ya kila aina ambayo yako ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo hiyo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya waja wake wema. Na leo tutazungumzia inshallah kuhusu habari za peponi, ambayo tutazunguka katika upande mwingine kuhusu mito ya peponi. Baada ya kwamba pepo imeshatengenezwa, majumba yapo tayari katika pepo, vyumba vizuri vimetengenezwa. Ndani ya majumba hayo kuna watumishi wa kuwahudumia watu ambao watakuja katika hiyo pepo. Kuna wanawake wazuri wazuri, na tutaelezea huko mbele namna gani wanawake watakavyokuwa wa peponi na starehe gani watakayoipata mtu kutoka kwa hao wanawake ambao wameandaliwa kwa ajili ya mtu atakayeingia peponi. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu watakaoingia peponi kwa rehma zake na uwezo wake. Kwa hiyo baada ya kutengenezwa majumba hayo na ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitengeneza pepo yake pia, baada ya kwamba pepo iko imejaliwa ndani yake ina miti na matunda. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba ndani ya pepo hiyo chini ya mito, chini ya majumba ya hao walioingia peponi kutakuwa kunapita mito, mito ya maji, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe, mito ambayo inabubujika katika sehemu zile ambazo wapo hawa watu ambao wataingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kuonyesha mandhari ambayo iko ndani ya pepo, mandhari ambayo ni nzuri sana. Yaani mtu kikaa ukifikiria hali kama hii, wewe ni nani? Wewe ni mtu gani mpaka uweze hapa, yani hapa duniani unaweza, hakuna mtu anao uwezo wa kujitengenezea sehemu kama hizo, Kujitengenezea yani nyumba nzuri, akajifanyia na mito yake ikawa inapita pale nyumbani kwake, ni nadira sana. Yani ni vitu, yani ni vitu kidogo, yani sehemu ndogo sana ambazo watu wanaoishi mito hiyo imepita. Na hiyo mito inayopita si mto wake yeye, ni mto umepita katika nyumba yake, hana uhuru nao. Kwa hiyo siku ya kiyama mtu akiingizwa peponi, itakuwa zile bustani zake zinapita ndani yake mito ya maji na mito ya asali na mito ya pombe na mito ya maziwa yanazunguka zunguka, yani ile mito inazunguka katika ile bustani ya huyu mtu, haikatiki mito hiyo haikauki, saa zote inazunguka katika hiyo pepo ya huyo mtu ambaye ataingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala Anabainisha katika Qur'ani kuwepo kwa mito katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jannatin tajri min tahtiha al-anhar, hizo pepo, hayo mabustani ambayo yatapewa mwanadamu, hayo mabustani ambayo yataingizwa mtu siku ya kiyama huko peponi, itakuwa tajri min tahtiha al-anhar, itakuwa inapita chini yake mito, mito ya kila aina, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya pombe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tajri tahtaha al-anhar, ndani ya pepo hiyo itakuwa inapita chini yake mito. Na mito hiyo inayozungumziwa katika pepo, kuna vitu vitatu muhimu mtu atakiwa avielewe. Kwamba kwanza, kuwepo kwa mito katika pepo, ujue kwamba mito ipo katika pepo. Na jambo la pili kwamba mito hiyo inatembea, sio yenye kubaki sehemu moja, yani ni mito inayozunguka zunguka, yani sio mto kwamba umekaa tu maji yake hayazunguki au hayatembei. Na pia vile vile kwamba katika hiyo pepo mito yake inapita katika majumba ya wale watu ambao wameingizwa katika pepo. Mito ya peponi inazunguka katika sehemu ya majumba ya wale watu wa peponi, haiko mbali na zile sehemu ambazo wanaoishi watu wa peponi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mtu atakiwa uyafahamu kwamba mito ipo tayari ya kikweli, sio mito ya uongo, na pia mito hiyo ni yenye kuzunguka, inatembea, haikai sehemu moja. Na pia vile vile ni kwamba mito hiyo itakuwa inazunguka katika majumba ya wale watu wa peponi. Katika watu ambao hapa duniani aliowaneemesha, mmojawapo ni Firauni. Firauni alipewa neema kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapewa ufalme na mpaka Mwenyezi Mungu akampa ardhi ikawa ina mabustani ndani yake, na ikawa katika mabustani yake kunapita mito. Lakini Firauni hakuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake ikawa yeye akafanya kibri. Na hiyo ndo hali ya watu wengine wanaponeemeshwa, badala ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuwa na kibri na anasahau kwamba yeye ni mwanadamu mdhaifu, saa yoyote anaweza akapokonywa vile alivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anasahau kwamba yeye anaweza akaondoka duniani saa yoyote. Haistahiki mwanadamu kufanya kibri katika dunia hii. Firauni alivyoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajisahau, na alipokuja Nabii Ibrahim kumpa maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amwamini Allah, akaleta kibri. Firauni akafanya kibri kikubwa, na mwisho akajiita yeye ndio Mungu wa viumbe vyote, ana rabbukumul a'la. Akajifanya yeye ndio Mungu wa viumbe vyote, kwa sababu kila akiangalia anaona mimi nina shida gani. Mpaka mwisho akasema wa hadhihi al-anharu allati tajri min tahti, mimi nina shida gani? Mimi ni muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo Mungu wako mimi sina shida naye, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sijamwamini Mungu wako, na mito imepita katika mabustani yangu, mimi nina shida gani bwana? Simwamini Mungu wako wala sina shida naye. Haya ni maneno baadhi ya watu pia wanayozungumza katika dunia hii, na sio Firauni peke yake. Kuna watu wanashindwa kuelewa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anapokupa neema, ndugu yangu, ujue huo ni mtihani. Anakuangalia utasubiri au utashukuru au utakufuru. Ni bora mtu ukipewa neema uwe ni mwenye kushukuru, na shukurani yako itakuzidishia katika neema ulizopewa na Allah. Ikiwa ni mtu umepewa mali, basi shukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe amekupa mali, na usifanye kibri, usiwafanyie kibri waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwadharau binadamu wenzako, wala usijione kwamba wewe ushafika kiwango ambacho watu wengine hawatofika, ni wewe peke yako. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, Hii mito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wa peponi ni mito ya ajabu sana. Ni mito ambayo hapa duniani hakuna kabisa. Ni mfano tu kwamba huu ni mto umepita, tena unapita na maji yake machafu, mengine maji yananuka, mengine yana vitu yani vimekufa ndani yake, harufu mbaya. Huo ni mfano tu hapa duniani. Lakini mito ya peponi ni mito misafi kabisa, haina takataka. Maji yake kama ni mto wa maji, basi maji yake mazuri, maji yake yani baridi, ukiyanywa maji yake husikii kiu. Na pia vile vile kama ni mto wa maziwa, basi maziwa yake yanakuwa ni mazuri. Kuna mito ya maziwa. Shai kuona mto wa maziwa, mto wapita, yani maji yake ni maziwa. Inshallah Allah atujalie tutakwenda kuiona hiyo mito ya maziwa huko peponi. Kuna mito ya maziwa, yani wewe ukichota ukinywa unachota maziwa, sio paka uende kwa ng'ombe ukakamue unywe maziwa ya ng'ombe. Hapana, unakunywa maziwa safi ambayo ni maziwa fresh kabisa. Ukichota katika mto wako ukinywa, unakunywa maziwa, yani ladha yake ni ya maziwa, tena matamu, sio kama maziwa ya hapa. Hapa duniani ni mfano tu huo, hakuna katika vitu vya duniani vinavyofanana na akhira. Lakini kutakuwepo na mto wa maziwa, mto unapita katika nyumba yako, mto huo umetengenezwa special wa maziwa, unywe maziwa tu wewe hapo katika mto huo. Na pia vile vile kuna mto wa asali. Asali ni katika kinywaji cha hali ya juu sana, na wewe ikiwa ni mtu wa kawaida kuipata asali ni jambo gumu sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akituruzuku pepo, kutakuwa na mto haswa, mto wa asali, sio chupa za asali au mitungi ya asali au matenki ya asali. Kutakuwepo na mito inapita asali safi kabisa, asalu musaffa, yani asali nzuri kabisa, yani ukinywa unakunywa asali nzuri, yani utamu wake siwezi kukuambia mimi wala mimi sijui utamu wake. Ladhatuha lisharibin, utamu wake atakaojua ni huyo atakayekunywa. Na inshallah Allah tujalie mimi na wewe kwamba tutakunywa maji ya asali hiyo katika mto wa asali. Kwa hiyo kutakuwepo na mto wa asali unapita katika nyumba yako, huku kunapita mto wa maziwa, huku kunapita mto wa asali. Maji ya asali yetu ya hapa duniani mafeki yameingizwa, yani uchukuliwa chupa ya asali, mtu atia nyuki akwambia hii ni asali bana, kunywa, kumbe ni masukari yametengenezwa. Tena wewe badala kunywa upate afya ndio unapata maradhi ndani yake. Lakini asali hiyo iliyoko peponi, asali safi kabisa, asali haina takataka, asali nzuri, inanukia, ndani yake kuna harufu ya miski, imetengenezwa harufu ya miski, yani imechanganywa, harufu yake inavutia, mtu akinywa anasikia harufu nzuri nzuri, hainuki vibaya asali ya peponi. Alafu kuna mito ya pombe. Pombe hii, pombe unayoiona hapa duniani, hii sio pombe, huu ni uchafu. Huu ni uchafu ndugu yangu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hii pombe hii ya duniani kaikataza pombe hii, kwa sababu ina madhara kila aina. Hakuna pombe duniani isiokuwa na madhara. Wala usisikie kwamba kuna pombe haramu na pombe halali. Hakuna pombe haramu na pombe halali, kwa sababu pombe zote zimekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekukataza hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku ya kiyama amekuwekea mto wa pombe safi. Pombe haileweshi, pombe haitiki zunguzungu, wala haiharishi, wala haimfanyi mtu akasema maneno machafu, haiumizi tumbo wala kichwa. Lakini maji pombe yetu ya hapa utakuta kila anayekunywa hakosi ana kasoro katika mwili wake, na haina utamu. Hakuna pombe yenye utamu hapa duniani. Na pombe ile ya ghali sana utamkuta mtu akinywa Wamkuta paka unamuonea huruma, uso anaukunja, unamuona mtu anakunja uso kabisa. Yahe, kwa nini ujiingize katika matatizo kama haya? Kwa nini wewe ule unywe vitu? We hapa mdomoni tu utamu wake ni huo, je vikiingia tumboni inakuwa ni vipi? Kwa hiyo haya majipombe haya, ndugu yangu, mtihani mtupu. Allah tuepushe na kunywa majipombe haya ya hapa duniani. Na yoyote yule ambaye Allah amempa mtihani wa kunywa haya majipombe, basi Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee maradhi haya ya kunywa pombe. Watu wamepata mitihani mikubwa na pombe hizi. Mtu amekuwa haeleweki, mtu ukimuona ana mchafu kwa majipombe haya. Watu ukuta mapafu yameungua kwa majipombe haya, majipombe makali yanaunguza mpaka utumbo, lakini mtu bado watu anakunywa na hapati faida yoyote. Hakuna faida yoyote inayopatikana katika pombe hata moja. Mtu yoyote akikwambia pombe na faida, umwambie huyo ni muongo. Haina pombe, haina faida. Faida yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitaja ni ndogo sana, yani kama hakuna faida. Inadhuru, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Inakutia hasara ya kutoa pesa, inakupoteza akili yako, unakuwa wewe kama mwenda wazimu, waweza ukavua nguo ukajikojolea, Unaweza ukafanya mambo ya kinyamanyama kwa sababu akili huna. Lakini siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mto special wa pombe, pombe safi inanukia vizuri, na mwenye kunywa pombe hiyo basi atajisikia yuko safi, wala hasikia hata kizunguzungu. Harufu yake imechanganywa na miski, imechanganywa na manukato yale mazuri mazuri, zile yani vile yale manukato yenye kutia ladha katika vinywaji, basi yote yameingizwa katika pombe hiyo, sio pombe chafu kama maji pombe yetu ya hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu habari hizo za mito ya peponi. Anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ile ambayo wameandaliwa watu wa peponi, mfano wa pepo ile ambayo wameandaliwa watu wa peponi. Fiha anharun, ndani ya pepo hiyo kuna mito. Min ma'in ghairi asini, ina mito ndani yake ya maji ambayo hayajatuama, maji yenye kutembea, hayajasimama, maji yanayozunguka, yani yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa ambayo hayajabadilika utamu wake, mito ya maziwa ambayo hayajabadilika utamu wake, yani hayajaharibika. Maziwa ya peponi hayaharibiki, sio kama ya hapa duniani yakikaa dakika ngapi yashageuka yashakuwa mtindi. Hapana, maziwa ya peponi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna mto wa peponi ambao ta'muhu asema subhanahu wa ta'ala labanin lam yataghayyar ta'muhu, utamu wake maziwa hayo, mto wa maziwa ambayo hayajabadilika, utamu wake haujabadilika wala haubadiliki. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na kutakuwa na mto wa pombe utamu wake atakaojua ni ule atakayekunywa siku hiyo atakayoingizwa katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema wa anharu min asalin musaffa, na kutakuwa na mito ya asali safi imeshatengenezwa. Mito hiyo ya asali tu inapita kwenye nyumba za wale watu walioko peponi. Wala hum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim, watakuwa katika pepo hizo wanakunywa katika mito hii na watapewa maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na matunda mengine ambayo watakuwa wanakula katika pepo hiyo ambayo wameandaliwa watu wema ambao wataingizwa peponi. Kwa hiyo hii ni mito ya peponi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili yetu. Ameiandaa kwa ajili yetu sisi wanadamu, twende tukaneemeke huko. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Kwamba sisi tuwe ni miongoni ambao watakwenda kuneemeka na neema hizi. Ndugu yangu, namna tunavyoelezea hivi, we utaona kama ni ndoto ndoto hizi, lakini hizi ni habari zimepokewa sahihi, hazina shaka, na wala Muislamu usije kuwa na shaka katika habari hizi. Usije ukawa na shaka mtu akakwambia we umefika huko, ushaenda huko ukaona. Huyu anayesema maneno haya, huyu sio Muislamu. Muislamu hawi na shaka na habari kama hizi. Habari zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimepita kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapokezi ambayo ni sahihi, ni thabiti, hayana shaka, si katika mambo ambayo labda ya kuzusha, wala sio katika mambo mtu amekaa akafikiria, kama vile Makureishi wale makafiri walivyokuwa wakimwambia mtume asatiru la awwalin, hizi ni habari za watu tumezisikia tangu zamani, sisi hatuamini habari hizo. Haya ni maneno ya kikafiri. Muislamu wa kisawasawa anatakiwa aamini habari kama hizi, kwa sababu usipoamini habari kama hizi ndio unaingiza shaka katika nafsi yako, na ukishaingiza shaka katika nafsi yako ndio pale unapokuwa unapunguza ibada na unarudi nyuma katika mambo yako ya kheri. Na ukisharudi katika mambo yako ya kheri, ukirudi nyuma katika mambo ya kheri, utafanya mambo maovu, na ukifanya mambo maovu ndio pale unapoangukia katika watu wa motoni. Allah atuepushe katika watu hao. Ndugu yangu mtazamaji, habari ya pepo ni kubwa sana, na mito ya peponi ndio kama hiyo inabubujika katika mito, katika majumba ya wale watu watakaoingia peponi. Na sehemu ile ambayo itakuwa inabubujika mito ya peponi, yani asli ambayo mito ya peponi yote itakuwa inatoka, kuna sehemu ambayo sehemu hiyo itakuwa inatoka mito ya peponi. Yani chanzo cha mito ya peponi ni sehemu gani? Chanzo cha mito ya peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna fil jannati mi'atu daraja a'addaha Allahu azza wa jalla lilmujahidina fi sabilillahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia peponi kuna daraja 100. Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa daraja hili kwa wale wanaoitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akasema baina kulli darajataini kama baina samai wal ardhi, katika kila baina ya daraja mbili, baina ya daraja na daraja nyingine ni baina ya mbingu na ardhi. Fa idha sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus, na mtakapomuomba Allah basi muombeni awape jannatul firdaus. Fa innaha wasatul janna, kwa sababu hiyo pepo iko chini ya fa innaha wasatul janna, ndio pepo ya kati na kati katika pepo za pepo, yani katika pepo hizo alizoandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'la aljanna, na ndio pepo ya juu kabisa. Wa fawqahu arshur rahman, na juu ya pepo hiyo kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa minhu tafajjaru anharul janna, na katika hiyo pepo ya Firdaus ndio kutakapotokea mito yote ya peponi. Yani hapo ndipo inapoanzia mito ya peponi, kwa sababu hiyo ndio pepo ya juu. Kwa hiyo ndio inatoa mito yote ya peponi inazunguka hapo. Kwa hiyo minhu tafajjaru anharul janna, katika hiyo pepo ya Firdausi ndio inazunguka, inazungusha mito yote, mito yote ya peponi inatokea hapo katika Jannatul Firdaus. Kwa hiyo kinachotakikana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo Jannatul Firdaus ndio asli ya mito yote imetokea hapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akatuambia tuombe tupate Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus kwa sababu ndio mito yote inatokea hapo. Kwa hiyo tuende tukapate kule kwenye asli ya mito ya peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipofikishwa katika Miiraji, akaenda akakuta ile sehemu ambayo ni Sidratu Almuntaha katika mbingu ya saba. Alipofika kule, alipofikishwa katika ule mti ambao ni Sidratul Muntaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaona mito aina mbili, mito ya aina mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa ile mito akamuuliza Jibril kwamba hii mito inakwenda wapi? Yaani mito miwili ambayo iko, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona mito miwili, naharani batinani wa naharani dhahirani. Mito miwili iko juu wazi inaonekana, na mito miwili iko chini kwa chini haionekani. Akamuuliza Jibril, je, mito hii ya iliyoko juu ni ipi na hii ambayo iko chini chini ni ipi? Jibril akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma naharani albatinani fa fil janna, ama hii mito miwili ambayo iko ndani kwa ndani, hii ndio mito ya peponi, kwenye ile Sidratul Muntaha imepita pale. Alafu akamwambia, na hii mito miwili dhahirani ambayo imedhihiri, basi ni mto wa Naili na mto wa Naili na mto wa Al-Furat, mto wa Naili na mto wa Al-Furat. Yani mto wa Naili ni huu Naili ambayo maarufu tunavyojua sisi iliyopita Sudani, Misri na nchi nyingine. Kwa hiyo ile ni miti asili yake imetoka mbinguni. Na mto wa Furati ni mto uko nchi za Iraki ambazo umepita katika nchi ya Iraki. Kwa hiyo ni mito ambayo asili yake ni katika Sidratul Muntaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa hivyo, alipouliza akajibiwa kwamba hiyo ndio mito ambayo imetoka katika Sidratul Muntaha. Mito miwili imepita ikaingia peponi, na mito miwili ni hii ya hapa duniani na asili yake imetokea huko Sidratul Muntaha. Lakini mito ya peponi ambayo yote asili yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iko katika Jannatul Firdaus, ambayo Firdaus hiyo ndio imechimbuka mito yote ya peponi, ambayo mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe na mito ya maji ya kawaida. Kwa hiyo hizi ndio starehe za peponi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu ambao watapewa pepo hizi, na aturuzuku starehe hizi ambazo anatutajia katika Qur'ani na anazotutajia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.